Mtazamaji wa Manara TV, hapa nimekutana na Mandala, na kama unavyojua leo palikuwa na hamasa ya Simba hapa Davis Corner Temeke. Na kama unavyojua leo pia Young Africans wameweza kumtambulisha mchezaji mpya Israel Patrick Mwenda ambaye alikuwa ni mchezaji wa Simba zamani. Sasa hapa tunaongea na Mandala, niambie labda kwake hili umelipokeaje bwana?
Ah, sio Mwenda. Hujapata taarifa vizuri.
Nani?
Mwenda amemtambulisha asubuhi, kesho kuna Jobe wanataka kumtambulisha.
Ina maana wawili.
Sikiliza. Yaani hapo tushaweka level, yaani kitaalamu tunasema tume scoreboard. Tushajitenga maziwa huku, huku maji huku. Kwa hiyo tushamjua mkubwa nani. Sisi tunaacha mchezaji wao wanamchukua. Ni tafsiri sahihi kwamba sisi ni klabu kubwa kuliko wao. Mimi siwezi mchezaji wa Mwachanga sisi tumchukue. Bado, kwa sababu wao wanajitamba, wanaongea wachezaji wa Simba hata mmoja hawezi kupata namba wapi? Yanga. Lakini nashangaa tukiwaacha sisi hawafai, wao wanakimbia wanawasajili. Kwa hiyo leo jioni tarajia kumuona Jobe.
Labda unadhani ni kwamba watani wenu wameshindwa kutafuta wachezaji wapya au bado wana viwango ambavyo wao wanavihitaji?
Ndio tafsiri sahihi kwamba Yanga wana uongozi mbovu. Tunaposema Yanga mbovu, hatuongelei wachezaji, mpaka uongozi ni mbovu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tayari wanajizilisha kwamba uongozi wao ni mbovu, hawana mawazo chanya kutafuta wachezaji wenye quality, si ndio? Mchezaji anamwacha mpinzani wako. Simba sisi tunataka tuingie kwenye nje ya ahadi, tunaangalia wachezaji wa kutupeleka klabu bingwa robo finali, shiriki, yani sisi tupo shirikisho, twende robo finali na kuendelea hadi finali. Kwa wachezaji ambao sisi tunawaacha, wao wanachukua, ndio hapo tayari washajizilisha kwamba wao na sisi vitu viwili tofauti. Tunapoongelea timu mbovu, mtuelewe. Sio timu mbovu uwanjani tu, mpaka kwenye uongozi. Hawana scout. Nisikilize vizuri. Tumemwacha Mkude. Mkude hajamchukua. Unajua tofautisha kumchukua mchezaji na kumwacha. Tumemwacha Mkude. Tushaona tayari kwamba sisi Mkude hawezi kutufikisha tunapotaka. Wao wakamchukua. Tumemwacha nani? Chama. Chama tukumwacha, ila tumemwacha kisiasa. Wakumchukua Chama anaweza akasema kwamba tujamwacha, lakini kitaalamu Chama sisi tumemwacha, wamemchukua, si ndio? Tumemwacha Baleke, wamemchukua. Tunamwacha ne Mwenda huu, wanamchukua. Kwa hiyo tafsiri sahihi tayari kwamba sisi tupo high level. Tunapoongelea neno high level, unajua Kafu kuita Simba nafasi ya 7 Afrika sio jambo rahisi. Unaweza ukasema au nikupe tafsiri sahihi uelewe. TP Mazembe imechukua ubingwa mara ngapi wa Afrika? Wamechukua mara 5 ubingwa wa Afrika, wamechukua mara 5 TP Mazembe. Nenda kaangalie kwenye link ya Kafu, Mazembe na Simba wapo wapi? Mazembe wa Simba wa 7, Mazembe wapo wa 10 huko. Ndio ujue unaweza kuchukua ubingwa wa Afrika afu kana nafasi nzuri. Hii hatua ya robo finali ni hatua kubwa sana. Kwa nini Simba tunakuwa tuna nafasi kubwa sana kwenye hii michuano ya Kafu? Kwa sababu tunasubutu kila msimu kufika robo finali. Kwa hiyo unapoingia robo finali mara kwa mara unajitengenezea mazingira mazuri kuonekana wewe ni mkubwa. Ndio maana sasa hivi ukisema kwenye vilabu 10 vya Afrika Simba unaikuta. Yanga huwezi kuikuta katika vilabu 10 vya Afrika. Kwa hiyo huu msimu ndo anazidi kujirudisha nyuma. Huu msimu robo finali Yanga haingii. Ana pointi ngapi katika mechi mbili?
Ana pointi 0 lakini bado ana michezo 4 mkononi.
Sio sababu, nisikilize. Kisiasa, kihistoria Yanga robo finali anaenda. Kisiasa. Ukiacha mpira, kisiasa robo finali Yanga anaenda. Unaweza ukasema anampiga sijui nani, kisiasa kwa mdomo. Ila kwenye football, mathematical football, Yanga hayumo. Kimahesabu ya kimpira Yanga hayumo. Mazembe katoa sare mechi ya kwanza, ya pili kafunga. Atakubali kupoteza mechi nyingine na Yanga? Sare mechi ya kwanza, mechi ya pili kafungwa, mechi ya tatu afungwa na Yanga. Kitaalamu tunasema nothing. Yanga hayumo, hawezi kwenda robo finali na huu msimu ndo ana drop. Ana nini? Ana drop. Yanga sio mbovu. Yanga ni bovu. Kutofautisha mbovu na bovu, vitu viwili tofauti. Kuna kitu kibovu, kuna kitu libovu. Yanga timu lao bovu, kuanzia uongozi, kuanzia wachezaji. Kutaka kuamini Yanga bovu, ndio maana wanasajili wachezaji wabovu ambao wameachwa na Simba.
Okay, labda kwa wewe sasa kama shabiki wa Simba, ina maana pale Yanga hakuna mchezaji yote ambaye ninyi mnamuona anafaa kuja kuchezea Simba?
Tulifikiria Pacome, tulimwaza Pacome anaweza akatufaa, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, kiwango chake kinavyozidi kushuka, Pacome hata akija Simba hata benchi hakai.
Kweli?
Hata benchi umuoni Pacome. Kwa kiwango cha Pacome tulimwaza kweli Pacome, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kushuka. Kwa level ya Pacome hata benchi Simba hakai, labda aje kufagia.
Pacome akija Simba aje kufagia. Ni timu ndogo hivyo, fikiria. Kwani si vitu mnaviona? Mchezaji sisi ambaye hatufai wao wanamchukua. Wangapi wamechukua? Sisi hatufai wao wanamchukua. Alafu sisi tumchukue Pacome? Tutajizalilisha Simba. Sikiliza, mpira ushabadilika. Mpira sio historia. Mpira ni science and mathematics. Football. Simba sasa hivi tunapiga high velocity football. Unaelewa high velocity football?
Maana yake nini hiyo?
Kitaalamu huwezi kujua. Si makocha, sikiliza. Nakwambiaga mimi kocha nina leseni ya CAF Pro. Umeona leseni? Hii ya CAF Pro, sisi tumesoma, tunaelewa mpira. Sio leseni ya Simba, hii ya CAF Pro. Benchi yote mimi nakaa. Mpira is the mathematic and quadratic equation formula basi. Ndio mpira kisasa. Mambo ya historia si nenda nampiga Mazembe, si nampiga nani Makelele. Sikiliza. Nyinyi klasi 12 ya mashabiki wa Yanga, waache kudanganywa kama timu bovu, ongea timu bovu. Acheni siasa. Ongeeni uongozi uogope, kwa sababu mnavyowapa moyo viongozi wanazidi kubweteka na wanakuletea wachezaji wabovu. Ongea ukweli, timu bovu. Ona msajili Mwenda. Mwenda afai hata kucheza Coast.
Eh?
Ndio akacheze Yanga.
Lakini alikuwa Singida.
Coast achezi Mwenda, Coast acheze akacheze Yanga. Level ya Mwenda sio ya kucheza klabu bingwa Afrika. Ndio maana kila siku nasema michuano ile mikubwa Yanga inawapalia. Yanga level yake sio kucheza klabu bingwa, anaenda kwa full kuu. Wenyewe sisi kwa hiyo tuone msimu ujao.
Au sio?
Huu msimu tunauleta ubingwa wa shirikisho, msimu ujao klabu bingwa tunaingia nusu finali.
Ligi kuu.
Ligi kuu tunachukua ubingwa sisi, Yanga anamaliza nafasi ya 8. Kama anabisha tia hela. Huu msimu shughuli imeisha. Tunaposema Yanga mbovu hatuelewe. Yanga mbovu. Na ile mechi iliyofungwa sisi kama hajui. Yanga kama hajui. Ile mechi tuliyofungwa na Waarabu ndio imeleta uhai katika timu yao. Hebu fikiria shabiki wa Yanga. Wao wamefungwa na Mwarabu. Simba angeshinda mngekaa Jangwani pale. Yaani Simba angeshinda mechi ya Waarabu angekaa. Ile si kufungwa kwetu sisi tumuonea huruma wao ili waishi kwa amani. Na safari yenyewe singeenda Kongo, kina mwalimu Yanga singeenda Kongo. Tungeshinda angeenda. Ugomvi pale makofi Jangwani. Kwa hiyo sisi tumewasaidia kuleta amani katika timu yao. Ila huu msimu ndio tunaenda kuvunja amani Kongo. Tushamaliza sisi. Sisi ndio wakali wa hamasa. Umeona sisi ndio wakali wa nini? Wa hamasa. Hapa wapi? Hapa wapi Sitemeke? Mimi natoka wapi? Simba ilipo si tupo. Si ndio mashabiki wa damu wa Simba. Sio ni mashabiki wa kununuliwa kina mwalimu Yanga wananunuliwa tu kila siku. Wanaanza kupewa hela wakashabiki timu. Ukweli waongee, wanaongea unafiki tu. Ongeeni ukweli babu. Timu bovu, ambieni viongozi wenu timu bovu. Acheni kutumika nyinyi.
Okay, Mandala, mchezo wenu dhidi ya Sfaxien Jumapili kesho kutwa. Simba waga kipindi cha kwanza mnacheza vizuri, lakini kipindi cha pili mnakata upepo. Jumapili mnakwenda kucheza na Waarabu, labda unadhani itakuwa mchezo aina gani kweli?
Nilikupa takwimu juzi. Nilikwambia hii michuano ukienda ugenini 80% kufungwa, 10% kusare, 10% kushinda. Ukienda wapi ugenini? Ukiwa nyumbani 89% wanatakiwa ushinde. Ndio maana Simba hapo kwa Mkapa, hata kama kutuzidi mpira, hata kwa uchawi utakufunga.
Hata kwa
Hii michuano Simba, unajua hebu taja neno Simba.
Simba.
Ibenge alisema Simba hata iwe mbovu vipi kwenye michuano ya klabu bingwa Simba achana nayo. Ukija pale kwa Mkapa kama tumekushindwa mpira, hata kwa uchawi sisi tutakufunga. Kivyo vyote utakufa kwa Mkapa.
Kwa maana hiyo Waarabu lazima wafe Jumapili.
Yaani kufungwa Mwarabu sio ombi, ni lazima kivyo vyote. Kwani hajatuzidi mpira juzi? Waliokuja hajatuzidi mpira, walipata pointi 3. Simba, neno Simba ni Simba kimataifa. Utoki kwa Mkapa. Simba sawa na Madrid, hata iwe mbovu vipi, UEFA mfungi, ndio Simba. Hata tuwe mabovu vipi, si utufungi. Simba hapo klabu bingwa utakuja kuona kwa Mkapa.
Eh bwana Mandala, kila la heri, tusubiri. Baada ya mechi nitakutafuta.
Fresh kama kawaida, sisi wa madini nimekutabiria mechi ya Azam, Yanga anakufa, alikufa hajafa. Nilikwambia mechi ya Tabora Yanga anakufa hajafa, kafa hajafa. Sisi tunachongea tunakijua, si makocha. Mpira is electrical football basi.
Okay, sawa kocha.
Baridi.